Watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Madaraka Day ya leo Juni 1 mwaka 2026 imekuwa a boring madaraka, imekuwa madaraka ya kuchosha. William Ruto alilazimika kukamilisha hafla yake ambayo alikuwa anaongoza ya Madaraka Day kutoka upande wa Wajir mwendo wa saa 5 mchana ama ukipenda saa 5 asubuhi tarehe 1 Juni mwaka 2026. Yaani kitu ambacho kimenishangaza, hata burudani haikuweza kutolewa njia ambazo Wakenya wamezoea. Wakati mwingi unapata kwamba burudani inachukua karibu lisali moja ama dakika 40. Nani nakumbuka Madaraka Day ambayo iliweza kuandaliwa kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alipokuwa madarakani upande wa Kisumu, Mamboleo. William Ruto akaweza kuongoza Madaraka Day ingine upande wa Homa Bay. It was longer, iliisha mwendo wa saa 8, saa 8 unusu. Wakenya wajazoea Madaraka Day kuisha mwendo wa saa 4 asubuhi ikielekea saa 5. That was what happened to William Ruto upande wa Wajir. Unajua serikali imejisifu sana mpaka niliona William Ruto akiangua ama akidondosha machozi akisema kwamba oh, Wakenya sijui niseme nini, watu wa Wajir nimehuzunishwa sana mpaka nimedondokwa na machozi. Tunajua William Ruto huwa analia kipindi ambapo kampeni zimefika, anadondosha machozi kupata sympathy. Anaambia watu wa Wajir kwamba amedondokwa na machozi kwa sababu amekuwa rais wa kwanza kuandaa kitu ambacho kinaita ama kinaitwa hafla ya holiday upande wa Wajir. Hiyo ni sawa, hatujakataa. But what has the local mwananchi in Wajir benefited from this holiday? Watu upande wa Wajir wanasumbuka maji, wanasumbuka insecurity. Haya mambo ambayo Rais William Ruto anatuambia kwamba anajivunia kwamba yeye ndio kiongozi wa kwanza kupeleka national holiday upande wa Wajir haina manufaa kipindi ambapo wananchi wanateseka kupata hata maji. I saw a national photographer wa hii serikali akisema kwamba anafurahia kuunda rafiki mpya upande wa Wajir. Sitaki nionyeshe hiyo picha hiyo mtoto kwa sababu itakuwa nimekosea huyu mtoto heshima. Ila alikuwa anasema eti kwamba amefurahia ameunda rafiki upande wa Wajir, eti ameweza kumpea maji. Ameweza kumpea maji. Sasa mpaka mimi nikajiuliza, Bwana Ezra, huyu mtoto haikukuwa mapenzi yake eti kwamba kwa sababu amepewa maji aanikwe mitandaoni. Wacha niwaonyeshe kutoka kwa umbali ndio sura ya huyu mtoto isionekane. I'm talking from facts. Mnaona huyu mtoto akipewa maji hapo. Alafu huyu mtu mwenye anaitwa Frederick Nyaga, national photographer wa William Ruto, akaja mitandaoni kuja kusema kwamba I shared a bottle of water with my new friend dash dash dash, sitaki kumtaja, upande wa Wajir County. Sasa mimi nikashangaa. Basi kama walipeleka hii national holiday pale, sio eti kwamba lazima wajisifu wamekuwa watu wa kwanza kupeleka national holiday upande wa Wajir. Wangewapelekea wananchi mahitaji ambayo wanataka. Wananchi wanataka boreholes zifunguliwe kwa wingi ndiposa wapate maji ya kutosha. Visima vichimbwe. Kama hakuna nguvu za umeme, serikali iko na pesa, they can install what we call solar panels ziweze kuleta maji, wananchi waweze kufaidika. Sasa sijui ni kwa nini William Ruto alilazimika Kumaliza hii hafla ya Madaraka Day asubuhi na mapema. But according to me, I can predict. Maybe I might be wrong, but I can predict. Yaweza ikawa kwamba ni mambo ya security, kwa sababu niliona mashine kalikali zimewezekwa pale, wamesema kwamba zinaitwa mashine jammers, zile zenye zinakata network kila kitu. Mnaelewa upande wa Wajir insecurity iko juu, lakini mimi nikajiuliza, ndio those jammers, network jammers zimeletwa kipindi cha national event kama hii, mahala ambapo rais yuko, mke wake yuko, viongozi mbalimbali wa serikali wako. They are happy that William Ruto is the first president to conduct that national holiday upande ule. Wamejilinda kutumia hizo network jammers. Lakini hebu jiulize, kipindi ambapo wataondoka waende makwao au warudi Nairobi, hawa locals wao wataishi vipi? Kwa sababu hiyo mashini sijui ni network mashini jammers haitakuwa. They could have solved what we call a national security crisis upande wa Wajir, upande wa Garissa. I'm told that this is the Kenya's 2026 Madaraka Day celebration in Wajir was concluded shortly before 11 a.m. in the morning, making it one of the earliest ending national holiday events in recent memory. Thousands ambao walikuwa wamelipwa walifika pale kuangalia William Ruto na viongozi. Licha ya kwamba military parade, security mbalimbali, mpaka niliona kipindi ambapo gari ya rais ilikuwa inapita, I saw a certain photo, polisi wamejificha ndani ya msitu wakiwa na mashine fulani ya kuangalia usalama. Ndio, this is nice, we want top security for the president, but I'm asking myself a question. What happens after the president ametoka upande wa Wajir? How will the locals live? Je, the locals watakuwa wanalindwa namna ambayo rais alikuwa amelindwa? I'm asking myself. Will the locals be guarded the way William Ruto alikuwa guarded? Kwa sababu niliona Rais William Ruto akisema kwamba poleni sana ndugu zetu, we are very sorry our brothers, it was never meant to be this way. Ruto declared, this has been a very emotional moment for me, na akalazimika kukatisha ile ziara. Je, yawe ama akalazimika kumaliza ile Madaraka Day kwa kutoa hayo maneno kwamba poleni sana ndugu zangu, we are very sorry our brothers, it was never meant to be this way, this has been a very emotional moment for me. Je, aliambiwa kwamba palikuwepo na security crisis, kitu ambacho kilifanya akamaliza ule mkutano haraka?
Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana na Mungu awabariki taifa letu la Kenya. Thank you very much.
Lakini sasa swali langu ni hili. I've seen government operators wakijisifu kwamba wao ni viongozi wa kwanza Kuandaa hiyo hafla upande wa Wajir, ndio hatujakataa, mumepeleka security apparatus zote upande ule za kulinda rais. Lakini je, rais atakapoondoka, je, kuna usalama wa wananchi? Na rais atakapoondoka, je, watu wa Wajir watakuwa wamepata maji? Kwa sababu hilo ndilo tatizo ambalo tunataka liweze kutatuliwa. Na rais atakapoondoka, je, wananchi au watoto wa Wajir watakuwa wamejengewa madarasa mema? Kwa sababu William Ruto amekuwa akijisifu kwamba Wajir imesahaulika kwa muda mrefu, au northern part of Kenya wamesahaulika kwa muda mrefu. Yeye kama rais amefanya nini kipindi ambapo yuko madarakani kwa upande wa Wajir, au ni kupeleka national holiday pale? Wananchi wanataka maji, wananchi wanataka madarasa mema, wananchi wanataka sitima, wananchi wanataka kitu ambacho kinaitwa maji safi, visima vichimbwe, madarasa mema, mahospitali pale, sio kuweza kujipiga kifua eti wamekuwa viongozi wa kwanza kupeleka event pale. May God bless you. Tupatane kwa kada ijayo.